Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wal hikma wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ba'd. Kabla sijaingia katika kutafsiri khutba ya shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na endelee kumpa umri mrefu ili tuweze kuendelea kufaidika na mambo mbalimbali ya kielimu. Ni tamke tu kwamba hakutokuwa na masuala leo kwa sababu shekhe ana haraka, kuna sehemu anawahi. Kwa hiyo namfikishia udhuru wake huo kwa niaba. Ama khutba yetu ya leo, kama ambavyo tulisikia baadhi ya wale ambao walikuwa wanasikia, ilikuwa na kichwa cha habari kisemacho al-istighfaru sifatul kibar. Istighfari ni sifa ya wale watu wema waliopita, mitume, masahaba, matabi'i, tabi'i tabi'ina na wengineo. Shekhe, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ameanza kwa kusema, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika mabalaa mengi madogo na makubwa na fitna nyingi na mitihani mbalimbali, sababu yake ni madhambi na maasi tunayoyafanya watu wa zama hizi. Maasi mbalimbali makubwa na madogo ambayo tunayafanya usiku na mchana ndiyo sababu kubwa ya mabalaa na mitihani mbalimbali ambayo tunaipata mara kwa mara. Sheikh akasema ya kwamba maneno haya tunaegemea katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, dhahara alfasadu fil barri wal bahari, umedhihiri uharibifu, ufisadi katika nchi kavu na baharini, bima kasabati aidin nasi, kwa yale yanayochumwa na mikono ya watu, liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe baadhi ya yale walioyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapofanya madhambi mbalimbali huwa hatuachi hivi hivi, ingawaje siku ya kiyama ndio atatulipa zaidi yale ambayo ameahidi kwa mwenye kufanya maasi, lakini pia hapa hapa duniani huwa anaanza kutulipa kwa kutupa mitihani na majanga mbalimbali kama ambavyo wenyewe tunajionea. Wanasaqwi ala dhalika qauli alhaqi, na pia inatilia nguvu haya kauli ya haki jalla sanau, ambaye yule ambaye umetukuka zimetukuka sifa zake, akasema aliposema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yale ile misiba mnayoipata, yale matatizo mnayoyapata, fabima kasabat aydikum, ni kwa yale yanayochuma mikono yenu. Wayafu an kathiri, na Mwenyezi Mungu huwa mengi katika hayo ni mwenye kusamehe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, fa akhadhahum bidhunubihim, Allah akawaadhibu, huwa anawaadhibu wao, anawaadhibu watu kwa madhambi yao wanayoyafanya. Waqala ta'ala, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wale watu wa Nabii Saleh ambao walikuwa wanapingana na mtume wao mpaka wakamwambia, ikiwa wewe kama wewe ni mtume kweli, basi tumwambie huyo Mungu wako amtoe ngamia katika jabali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa ngamia yule katika jabali, na masharti yaliyokuja kwao ni kwamba siku maji anywe yeye kisima chao na siku inayofuata watumie wao. Wakaenda hivyo, lakini mwisho wa siku wakachoka, wakaendelea kuasi na wakaona ni bora ngamia huyu tumchinje. Akawaasa na kuwanasihi mtume wao Nabii Saleh ya kwamba mwacheni, msimchinje, huu ni ngamia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawakukubali na wakamchinja ngamia yule. Kilichofuata, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa sababu ya madhambi yao.
Na akawafuta kabisa, wala yakhafu uqbaha. Na sifa ya Allah huwa anapofanya jambo huwa haogopei kwamba baada ya kufanya hivi itatokea nini. Kama sisi labda umempiga mtu, umemuua mtu, lazima utakuwa na hofu baada ya kumuua itakuwaje, nami nitakamatwa, nitafungwa, ama na mimi nitauliwa. Lakini Allah yeye anapoamua kufanya jambo lake, hata liwe ni kubwa kiasi gani tunaoona sisi, lakini yeye Allah huwa hahofi wala hajali kwamba ni kipi kitakachotokea baada ya hapo. Sheikh akasema waqa zalazil ala ahadi Umar ibn al-Aziz, ilitokea mtingisiko wa ardhi katika zama na wakati wa huyu khalifa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Fakataba ila umalihi, akawaandikia wafanya kazi wake, tuseme labda wakuu wa mikoa mbalimbali, akawaandikia barua, akawapelekea habari ya kwamba, akawaambia istaghfirullaha wa asarru wa adharrau ilaihi, kinachotakiwa ili Allah aondoe mitihani hiyo na mitingisiko ya ardhi, akawaambia wafanye wingi wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanyenyekee kwake. Watakapofanya hivyo wote wakarudi kwa Allah, wakamtaka msamaha kwa yale ambayo walimkosea Allah na wakanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataondoa hizo hali na atawapa katika hali mzuri ya kawaida. Naam, Sheikh akasema liannahu ma nazala bala'u illa bidhambi, hakika siku zote huwa hayateremki, hayatokei mabalaa isipokuwa ni kwa sababu ya madhambi ambayo tunayafanya. Wala rufia illa bitauba, na wala mabalaa hayo hayaondolewi isipokuwa kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamtaka Allah msamaha, huwa anaondoa mabalaa yale. Ilahi la tuadhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, e Mola wangu usiniadhibu mimi, hakika mimi ni mwenye kukiri kwa yale ambayo nilikuwa nikiyafanya. Wa kam li min zalatin fil khafaya wa anta alayya dhu fadlin wa manni, ni madhambi mengi, ni vitelezo vingi ambazo nilikuwa nimevifanya mimi kwa siri. Wa anta alayya dhu fadlin, na wewe Allah ukanistiri, kwa sababu wewe kwangu ni mwenye fadhila kubwa ulizonifanyia. Idha fakartu fi nadami alaiha adadtu anamili, na ninapofikiria katika kujuta juu ya makosa hayo, adadtu anamili, huwa na hesabu kwa kutumia nche ya vidole vyangu. Wa qara'tu sinni ajanum bizaharati dunya jununa, nina shika meno yangu namna ya kujuta. Ajanu bizaharati dunya jununa, huwa na juta kwa sababu ya yale vipambo vya dunia, kwa ule uendawazimu wa dunia, anapata wazimu kwa sababu ya uendawazimu wa mapambo ya dunia uliomo. Astaghfirullah ayuha almuslimun. Shehe akaendelea kusema astaghfirullah, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, ayuha almuslimuna, enyi Waislamu. Alistighfaru shi'arul anbiya'i wal mursalina wa ditharuhum, kuleta istighfari, istighfari shi'arul anbiya'i wal mursalin ni nembo ya mitume ambia na mitume mursali, waditharuhum, na pia ni vazi lao. Ikiwa mitume hilo ndio nembo yao, ikiwa mitume hilo ndio vazi lao, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo hivyo, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwaige, na sisi tunaotakiwa tuwafanye kuwa ni kigenzo kwetu ni ile mitume. Qala taala anil abawaini Adam wa Hawa, amesema Mwenyezi Mungu kuhusu wazazi wetu wawili ambao ni baba yetu Adam na mama Hawa alayhim assalamu, juu yao amani. Hawa walisema, qala, walisema rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu we. Wao walikuwa ni mitume, lakini kama binadamu wakamkosea Allah moja kwa moja, baada ya kujua kwamba amemkosea Allah, walirudi katika kumtaka Allah msamaha, ambavyo na sisi ndivyo tunavyotakiwa. Ikitokea ubinadamu umekutokea, umemuasi Allah kwa njia yoyote itakayokuwa, basi haraka tunatakiwa turudi kwa Allah ili tumtake msamaha. Twaona baba zetu ni wazazi wetu Adamu na mama Hawa walipomkosea Allah moja kwa moja, kala, walisema rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama hukutusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirina, tutakuwa sisi ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Kwa hiyo ukifanya madhambi na ikawa hukumtaka Allah msamaha, mwisho wa siku baada ya kuondoka katika dunia hii, kumbuka ya kwamba utakuwa ni mwenye hasara kubwa. Kwa hiyo kubwa tunaotakiwa tumtake Allah msamaha kila wakati na kila siku. Waqalla jalla thanauhu, na amesema Mwenyezi Mungu yule ambaye zimetukuka sifa zake, annuhi alaihi wa ala nabiyina salatu wasalam, kuhusu Nuhu juu yake amani, asema rabbi ighfirli wal walidayya. Nuhu naye pia ni mtume wa Mungu, lakini alipoteleza kwa kusahau kama binadamu akakosea, haraka alimuamrudia kwa Allah akamwambia rabbi ighfirli wal walidayya, e Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu, wal man dakhala baitiya mu'mina, na yule aliingia katika nyumba yangu akiwa ni muumini, wal mu'minina wal mu'minat, pia wasamehe waumini wanaume na waumini wanawake. Huyo ni Nabiyullahi Nuhu. Waqala Musa alayhi salatu wasalam, pia naye Nabii Musa alimwambia Allah baada ya kumkosea, rabbi inni dhalamtu nafsi, e Mola wangu. Na tukumbuke ya kwamba makosa ya mitume si makosa yetu mimi na wewe kwa kukusudia, huwa mara nyingi ni kama bahati mbaya tu inatokea, lakini sisi wakati mwingine tunafanya kwa makusudi makosa hayo, lakini na bado tunaendelea kuwa na kiburi, hatutaki kumuomba Allah msamaha. Kwa Musa alisema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, e Mola wangu hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Hapa Musa ni pale alipoua kwa bahati mbaya, aliwakuta watu wawili wanagombana, mmoja akiwa ni katika kabila lake, mwingine ni kabila jingine. Yule kabila lake alivyomuona Musa akamwanza kumuita, e Musa, njoo nitetee huyo ananipiga. Musa akaenda kwa lengo la kumtetea, si kwa lengo la kumuua. Kitendo cha kumzuia tu kumtoa huyu na kumsukuma huyu kidogo, tayari ikawa ni sababu yule mwingine ya kufariki kwake. Kwa hapo ameua, amefanya kosa, lakini si kwa kukusudia, ni kwa bahati mbaya. Kwa alisema baada ya hapo akamwambia Allah, rabbi inni dhalamtu nafsi, e Mola wangu hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, faghfir li, nisamehe. Faghfara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe, innahu huwal ghafurur rahim, kwamba hakika yeye Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wa fi Shuaibi qala Allahu ta'ala, na katika Shuaib Allah subhanahu wa ta'ala amesema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Shuaibu naye akawaambia watu wake, mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake. Inna rabbi rahimu wadud, hakika Mola wangu ni mwenye huruma sana, ni mwenye kuhurumia sana, wadudu na mwenye mapenzi. Wa Saleh qala ta'ala, na kuhusiana Nabii Saleh Mwenyezi Mungu amesema fastaghfiruhu fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Saleh aliwaambia watu wake, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kisha tubieni kwake. Inna rabbi qaribun mujibu, hakika Mola wangu yuko karibu na ni mwenye kuitikia wito ama dua yule mwenye kumuomba. Wa Dauda, kutana na kuhusu Daud, Mtume Daudi, qala ta'ala, na Mwenyezi Mungu amesema wa dhanna Dauda annama fatannahu, na aliona Daudi kwamba hakika tumempa mtihani. Fastaghfara rabbahu, hapo hapo akamtaka msamaha Mola wake. Wa kharra rakian wa anabi, na akaporomoka chini akiwa ni mwenye kunyenyekea na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Sulaiman qala ta'ala, pia kuhusu Sulaiman Mwenyezi Mungu amesema kuhusu Sulaiman, Sulaimani alisema rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamehe mimi, wahabli mulka, na nipe mimi ufalme, la yambaghi li ahadin, ufalme ambao asiupate mwingine yote mimbari baada yangu mimi, ila baada ya kuondoka mimi katika dunia. Innaka antal wahhabu, hakika wewe Mwenyezi Mungu ndiye mpaji. Ndugu zangu, Hao wote ni mitume wa Allah ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahakikishia hao wote kwamba ni wa peponi. Lakini wanapoteleza tu kufanya bahati mbaya yoyote katika kuhisi kwamba hapa tumemuudhi Allah, moja kwa moja wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka na wanamuomba msamaha. Ibadullah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, alistighfaru shi'arul anbiya al-mursalin, istighfari au kutaka msamaha hiyo ni nembo ya mitume anbiya na mitume mursali. Wa tariqatul awliya li awliya, na pia ni njia ya mitume ya mawali. Wa hakadha kana almu'minuna qadiman wa haditha, na hivyo hivyo walikuwa waumini wa zamani, qadiman wa haditha, wa zamani na wa sasa. In asau istaghfaru istaghfiru, wanapokosea wanaleta msamaha. Wa in asau istaghfiru, na pia wa in ahsanu istaghfiru, na wanapofanya mema pia huwa wanaleta istighfari kumuomba Allah msamaha. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, wa man ya'mal su'an au yadhlimu nafsahu, mwenye kufanya ovu au kuidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo aliyefanya ovu huwa anamtaka msamaha Allah, ovu ambalo akafanya jambo ambalo linawaudhi na watu wengine, au amesema Allah pia mwenye kufanya jema anamtaka msamaha Allah, kwamba umefanya jambo ambalo si kosa, lakini ukafanya jambo ambalo wewe mwenyewe pia ikawa linakudhuru katika nafsi yako, lakini pia watakiwa umtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala anil mu'minina alladhina wasafahum bil musabaqa, na Mwenyezi Mungu amesema kuhusiana na waumini ambao wasafa waliwasifu bil musabaqati wal musabara, kwani wenye kufanya haraka sana ya kuleta istighfari na wale wenye kusubiri. Akasema idha faalu fahisha, wanapofanya maovu, au dhalamu anfusahum, au wanapodhulumu nafsi zao, dhakarullaha istaghfaru lidhunubihim, wanamtaja Mwenyezi Mungu na waleta istighfari kwa yale madhambi yao wanayofanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni Allah tu Subhanahu wa Ta'ala. Wakana nabiyuna alayhi salatu wasalam yunadi ashabahu, alikuwa mtume wetu alikuwa anawaita masahaba zake, fayaqulu, anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, istaghfirullaha watubu ilaihi, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu na tubieni kwake. Fa inni, hakika mimi, istaghfirullaha wa atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa siku mara 100. Ndugu zangu, huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye tayari alishasamehewa madhambi yake yaliyopita na yanayokuja, akiwa na uhakika kwamba ni wa peponi. Kifa tu muda huo huwa na uhakika wa pepo. Lakini kila siku ya Mungu, haijalishi amefanya kosa ama hakufanya, anamtaka istighfari mara 100 kwa kila siku. Lakini sisi tunafanya madhambi asubuhi na jioni, mtu hatanyanyui ulimi wake na mdomo wake akamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tunatakiwa tujitahidi na tujizoeshe, tuzoee utaratibu huu wa kutaka kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Wa kana Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu yaqul, na Abu Huraira alikuwa anasema, inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi, hakika mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu na tubia kwake kwa siku 12,000 marra, kwa siku alikuwa namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 12,000. 12,000 kwa siku Abu Huraira alikuwa anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Wallahi, shehe akasema na apa, law istaghfarta qadra ma tutaliu shashatan jawalika la fukuta Aba Huraira radhiyallahu anhu fil istighfari. Asema shekhe, nakuwa na apa kwa Allah, lau kama unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu wewe kwa kile kiasi ambacho unaangalia tu kioo cha simu yako Ungemvuka Abu Huraira kwa kuleta istighfari nyingi. Ndugu zangu, ni kweli kabisa. Mara ngapi tunakuwa tuko bize na kuangalia simu zetu kwa kufanya mambo mbalimbali. Kwa huo muda ambao tunaangalia kwenye simu zetu na kuchati na kuperuzi na kufanya tunayofanya, lau kama muda huo tutautumia kwa kufanya istighfari, leo hii tungemshinda Abu Huraira ambaye yeye alikuwa kwa siku analeta istighfari mara 12,000. Ibadullah, enyi waja wa Allah, alistighfaru bil ashari sifatul kibari, kuleta istighfari wakati wa karibu na alfajiri, hiyo ni sifa ya watu wema. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, kanu qalila minal laili ma yahjaun, walikuwa sehemu ndogo tu ya usiku wanalala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati ule wa karibu na alfajiri wao wanaamka wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, alistighfaru amanul ardhi, kuleta istighfaru ni amani katika ardhi. Wa wujudu nabii sallallahu alayhi wasallam amanul ardhi, na pia kupatikana mtume ni amani katika ardhi hii. Kama qala taala, kama Mwenyezi Mungu aliposema, wama kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwaadhibu hawa watu wako na hali ya kuwa wewe uko nao. Waqad qala alayhi salam, na hakika mtume salama amesema, min qabli, kabla ya hapo, ana amanatun li ashabi, hakika mimi ni kinga kwa masahaba zangu. Fa idha dhahabtum jaa sahabi ma yuadun, nikiondoka tu kwa masahaba zangu yatawajia yale walioahidiwa endapo watafanya makosa. Wakala taala, na Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaadhibu watu wakiwa watu wale wanaendelea na wanatabia wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Ibadallah, alistighfaru amanu minan nari, istighfaru pia ni amani katika moto. Wa fi yaumil eid tawajjaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil musalla, katika siku ya Idi Mtume salama siku moja ya Idi alielekea fil musalla, katika msala, katika sehemu ya kusalia, ila nisai, aliwaelekea wanawake. Baada an khataba ar-rijal, baada ya kuwahutubia wanaume. Faqala, akawaambia wanawake, ya maashara nisai, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, fanyeni wingi wa kutoa sadaka, wa akthirna min alistighfari, na fanyeni wingi wa kuleta istighfari, fa inni uritakum kunna akthara min ahli nari, au fa inni raaitu kunna akthara min ahli nari, hakika mimi nimekuoneni nyinyi ni wengi sana katika watu wa motoni. Kwa hiyo kumbe istighfari pia inamuokoa mtu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, alistighfaru najatun, istighfari pia inaokoa. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi Yunus alayhi salam, kuhusu Yunus, wa ala nabiyina salam, na juu ya mitume mingine amani iwe juu yao. Akasema laula annahu kana minal musabbihin, hakika yeye lau kama Yunus wakati alipomezwa na samaki, muda ule alipomezwa na samaki, akasema Allah, laula annahu kana minal musabbihin, lau kama Yunus wakati ule hakuwa mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, engekaa ndani ya tumbo la samaki mule mpaka siku ya kufufuliwa. Watasbihi fil ayati almaqsud bihi, na tasbihi katika hii aya, tasbihi iliyokusudiwa hapo alistighfaru, ni kule kuleta alistighfari. Almubayinu biayatin ukhra, hayo maneno hayo yanabainishwa na aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fanada fi dhulumati, alinadi, aliita akiwa katika viza vitatu, kiza cha usiku, kiza cha baharini na ndani ya tumbo la samaki. Akanadi Yunus.
Alla ilaha illa anta, akasema la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, kutakasika ni kwako. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa wenye kujidhulumu. Ayuha almuslimun, alistighfaru najatu, istighfari inaendelea kuwa ni yenye kuokoa. Ana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lazima alistighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Lakini faida nyingine, Mtume salama anasema mwenye kujilazimisha na istighfar, manake ikawa ni uradi wake wa kila siku, analeta istighfari kama ambavyo tunatakiwa katika namna ya utaratibu wa nyiradi zilivyo. Nyiradi watakiwa kila asubuhi baada ya sala ya asubuhi tu ulete istighfari angalau 100 kwa siku. Kama utaongeza fabiha wa neema. Kwa Mtume asema man lazima al-istighfar, mwenye kujilazimisha na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammi faraja, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo kila hamu. Hamu ni huzuni ambayo mtu anakuwa nayo. Kila atakapokuwa na huzuni, ba Allah huwa anamjalia yeye kuwa na faraja. Wa min kulli dhiki makhraja, na kila matatizo anamjalia kuwa na matokeo mazuri. Warazakahu min haythu la yahtasib, lakini pia huwa mtu huyo Allah anamruzuku kwamba anampa riziki yake kwa njia ambayo wala yeye mwenyewe hakuitegemea. Kwa pia istighfari ya kila siku na kila wakati inaondoa hata ugumu wa maisha, inakurahisishia wewe kupata maisha yako ikuwa mazuri kwa haraka. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dauda. Wa qala alayhi salatu wassalam, na Mtume salama amesema innahu la yughanun ay yadhiqu hatta yastaghfiru. Mtume salama yeye asema alikuwa yeye anajisikia tabu sana, ikitokea wakati labda ameghafilika, kuna jambo limemshughulisha, ikawa kwa siku hajakaa akaleta istighfar, huwa anajisikia dhiki na tabu katika nafsi yake mpaka alete zile istighfari, na anajisikia ndio anajisikia huko vizuri. Wa inni, na akasema na hakika mimi la astaghfirullah fi kulli yawmi mi'ata marra. Mtume asema hakika mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, alistighfaru majliyatul mahabbati llahi ta'ala. Lakini pia kuleta istighfari kila wakati kunapelekea kupendwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kila wakati unapomuomba Allah msamaha, baadaye anakuwa ni rafiki yako, Allah anakupenda. Qala ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, na hakika Mwenyezi Mungu siku zote anawapenda wale wenye kutubia, lakini pia anawapenda wenye kujitoharisha. Hii ndiyo mwisho wa hutuba ambayo ametusomea leo shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Inshallah, kubwa linalotaka ameona ya kwamba ni maasi mengi tunayafanya, lakini ni wachache au ni mara chache kule kuomba msamaha Allah kwa madhambi hayo. Kwa tumuombe msamaha Allah kila wakati bila kujali. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye haangalii, anasema lau kama hata kama yatafikia madhambi ya mtu kukaribia kuijaza mbingu, kisha akanitaka msamaha, akaja kwangu ikawa hakumshirikisha Allah na chochote, basi namsamehe madhambi hayo, wala ubali wala sijali kwamba yana ukubwa kiasi gani. Mwenyezi Mungu tuongoze katika hilo na utulainishe nyoyo zetu, jalie ni wenye kuogopa na kutaka msamaha. Alhamdulillah, wa salamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal walidin, Allahumma ighfir lana wal walidin warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ihsan hapa Veterinary Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mengi sana umeweza kuyafahamu kwa sababu hapo awali hutuba hii ilizungumzwa mapema kabla ya swala na shekhe wetu Sheikh Abdulqadir Al-Ahdal ambaye aliweza kuzungumza katika lugha ya Kiarabu, lakini baadaye baada ya swala, kwa maana Sheikh Ahmad Gulam aliweza kusimama na kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo labda tulio wengi ndio tunaifahamu zaidi. Lakini kando ya hayo pia kile ambacho kiini kilizungumzwa ni umuhimu wa istighfar. Shekhe amezungumza, lakini pia Sheikh Gulam ameweza kutafsiri hapa, kwa maana kumekuwa na mambo mengi ambayo yaliweza yanajitokeza katika ulimwengu wetu huu tuliokuwa nao. Maasi yamekuwa ni mengi, mabalaa yamekuwa ni mengi, na namna nzuri ya Mwenyezi Mungu kutunusuru na kutuepusha, lakini pia kutusahilishia maisha yetu kuwa ni wenye kudumu na istighfar. Ndicho jambo ama ndicho kitu kikubwa ambacho shekhe amekisisitiza kwetu. Mpaka hapa sisi hatuna la ziada, tunashukuru sana kwa wote ambao waliweza kuwa nasi na mimi nimeweza kuyasikia. Tuwashukuru sana. Lakini kabla yote pia, kabla ya kufunga, niko na shekhe wangu tuweze kumhoji mawili matatu, naye kwa upande wake aweze kuzungumza kile ambacho amejifunza na amekifahamu pia. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, tuambie kwa faida ya mtazamaji jina lako, maeneo ambayo umetoka, lakini pia utuambie kile ambacho umejifunza kwako na kwa maana umekingamua katika khutba nzima ya Sheikh Abdulqadir Al-Ahdal.
Alhamdulillah, kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana. Kwa jina naitwa Shaban Masudi Aman, natokea maeneo ya Kigamboni, mtaa wa Mapemba, na huwa nakuja kuhudhuria hapa kila Ijumaa ili kwamba hotuba zinazotolewa ndugu zetu wasiosikia, viziwi na mabubu waweze kuzisikia. Kwa hiyo nimepata mafunzo makubwa. Makosa mengi ambayo tunafanya binadamu ni kutokamana na kama hivi alivyozungumza Shekhe, istikifari. Tumejisahau na tumeona kwamba duniani hatutoondoka, lakini hakika tunaondoka muda mchache tu. Kwa hiyo muhimu sana kwa hotuba ya Shekhe tujitahidi kuisisitizia na kuweza kuileta katika matendo inshallah.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Kishki TV, alikuwa ni ndugu yetu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wale ambao walibahatika kusikiliza na kuswali pia katika swala la Ijumaa kunako msikiti huu wa Ihsan hapa Veterinary Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Kutokea hapa sisi hatuna la ziada, tuwashukuru wote ambao walikuwa nasi kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV, namzungumzia Yasin Buko, Ramadhani Komaji, Gharib Umar Said. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.